Lightness Kisimbe Lwegasila ni mama na ni mmiliki wa shule za Sacright Schools ambayo ni nursery na primary. Sacright Schools tuko Pugu, Ilala. Tunapokea watoto kuanzia wa miaka 2 mpaka darasa la 7. Ni shule ambayo imeanza toka mwaka 2013. Tuna watoto almost 240 kwa sasa ambao ni kuanzia awali mpaka msingi. Lakini pia Sacright katika hao watoto 240 tuna orphans, mayatima ambao huwa tunawachukua kuanzia kila darasa lina yatima mmoja mmoja kila mwaka, kwa maana kwamba kila mwaka tunakuwa tuna mayatima 7 ambao tunawahudumia pale. Mimi ndiye mmiliki wa shule. Na pia pale Sacright tunatoa huduma mbalimbali, lakini tunatoa ajira, maanake tumeajiri wafanyakazi 26 ambao ni kuanzia wapishi, wafagiaji, walimu, mlinzi, madereva. Kwa hiyo wote tumewaajiri pale ambao wanahudumia familia zao, wanatunza familia zao kupitia Sacright. Lakini pia mimi mwenyewe niliona kwamba pamoja na kwamba tunahudumia watoto, lakini jamii watoto wanapata shida kama familia zao haziko sahihi, ambao ni zaidi ni wanawake. Kwa hiyo nikaanzisha taasisi ya Thamani Yangu Foundation ambayo inahudumia watoto, wanawake na vijana. Kwa tumeanza na walimu, tunaongeza thamani ya walimu. Kwa hiyo tunatoaga mafunzo, tunatafuta wawezeshaji wanaofundisha walimu kuongeza thamani ya mwalimu ili yule mwalimu asiendelee kuwa mwalimu yule yule ambaye hana thamani. Tunatengeneza mwalimu awe na thamani, tunaita sharpening teacher to the excellence. Lakini pia tunahudumia wamama, tuna Thamani Yangu Foundation, tumekuwa tunafanya huduma za wanawake, tumefanya Mother's Day mwaka jana 2023, pia na mwaka huu 2024 tumefanya Mother's Day ambapo wamama pia wameongeza thamani yao kwa kujifunza mambo mbalimbali.
Okay, labda kwenye siku ya leo ambayo ni siku ya mama, tuambie leo unapokea
Women Day Out, mimi hasa mambo ya wanawake huwa najikita sana, lakini pia leo ninapokea tuzo na shughuli kama hii, na maana ni wanawake tumetoka tunajifunza vitu mbalimbali. Kama hapa tumeshajifunza vitu mbalimbali, tumekutana na wakufunzi ambao wametufundisha, tunaongeza thamani katika maisha yetu na katika familia zetu, hata kwenye kazi ambazo tunazifanya. Lakini pia nashukuru Joyful Foundation kwa sababu leo nachukua tuzo na walishakuja wakanifanyia interview.
Kwa jina naitwa Violet Samson Mwazembe, ni mkurugenzi wa taasisi ya Green Kids and Youth Foundation au ustawi wa mtoto na kijana. Taasisi yetu inafanya kazi katika nyanja tofauti, ikiwepo katika ukatili, kupinga ukatili wa kijinsia. Tunatoa elimu mashuleni, tunawatia moyo wanawake wanaopitia katika hali ya ukatili ili kuwaonyesha ni wapi wakapeleke taarifa na kuwatia nguvu ili waisimamie haki zao na ili wapate haki zao. Manake kuna wanawake ambao hawawezi kujisimamia wenyewe mpaka watiwe moyo kwamba haki hii haki ni ya kwao. Na leo tuko mahali hapa kwa ajili ya kuonwa, tumeonwa kwamba na sisi mchango wetu umetambulika katika jamii, kupokea tuzo kwa ajili ya kupinga ukatili wa kijinsia katika jamii, kuokoa kizazi chetu, kuwasaidia wanawake. Kwa hiyo siku ya leo tunapata tuzo au ninapata tuzo kwa mchango ambao ninautoa ndani ya jamii. Siku ya mtoto wa Afrika tumejiandaa vizuri kama kauli mbiu yetu inavyosema, tuwape watoto maarifa lakini pia tuwasaidie katika stadi za maisha. Tumejiandaa kuwa na mafunzo katika shule za msingi Jitihada, Kitunda na Kelezange. Watoto watajifunza stadi za maisha, lakini kwa watoto wa kiume tutawafundisha jinsi gani wanavyotakiwa kujiamini. Kwa hiyo siku ya mtoto wa Afrika ni siku muhimu sana, kwa sababu watoto hawa wanapitia vitendo vingi, lakini tutawafundisha ni wapi wakatoe taarifa. Tumejipanga vizuri.
Niwe na kuangalia wewe. Kwa jina naitwa Mrs. Anita Nsemwa, ni mkurugenzi wa Lukolo Catering. Lukolo Catering ni kampuni inayoshughulika na mambo ya kutoa huduma ya vyakula. Tunazo kumbi tatu hapa Dar es Salaam za ndani na tunao ukumbi mmoja wa nje. Lakini sambamba na hilo tunatoa huduma ya maturubai, viti, meza na hata chakula nje ya kumbi zetu, mikutano mbalimbali, matamasha pia tunatoa huduma hizo.
Okay,
Leo ni siku ya tuzo za wanawake. Ni kwa nini hii tuzo wameona ni bora wakupe wewe katika swala zima wa wapishi wanaotoa huduma ya chakula katika sherehe mbalimbali?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya kupata tuzo hili la kutoa huduma, na sababu pekee iliyopelekea niweze kupata hili tuzo ni kwa sababu ninajitahidi sana kushirikiana na jamii, na zaidi ya yote huwa najitahidi sana kutoa ushauri kwa mabinti na hata akina mama wale ambao bado hawajafika viwango vya kuwa makatara, wako katika huduma za awali. Najitahidi sana kuwatia moyo kwamba wajitahidi kufanya kazi kwa bidii, wasikate tamaa, ili baada ya hapo waweze kufikia hizi hatua. Lakini katika biashara najitahidi sana kuwasikiliza wateja pamoja na bei ambazo zimepangwa kwetu sisi. Mteja anahudumiwa kufuatana na gharama alionayo au pesa alionayo, ndivyo anavyoweza kuhudumiwa. Kuna wakati mwingine mtu anaweza akapanga price hii ni kiwango hiki. Hapana. Wakati mwingine mtu akija na pesa alionayo, tuna design menu kutokana na pesa alionayo. Hilo kwa kiasi kikubwa limenipa wateja wengi. Niko karibu sana kuwasikiliza wateja.
Mama, kujitambulisha kwa jina.
Kwa jina naitwa Madam Anita Gimero Waitara, ni mmiliki wa kampuni mbili, Gimero and Sons Limited na Babylon Investment. Ni mjasiriamali wa muda mrefu na uzoefu katika kutoa huduma ofisi za serikalini na NGOs za kawaida.
Leo ni siku ya kutoa tuzo kwa wanawake wa nguvu. Wewe ukiwa kama mwanamke una kipi cha kuongea?
Leo kwa kweli ni siku yetu. Kwanza nishukuru Joy Foundation kwa kuniona pia kama mwanamke wa nguvu, mjasiriamali na ambaye pia anaweza kuelimisha jamii inayonizunguka. So baada ya kutoa huduma kwenye maofisi, huwa tunajikita kwenye jamii ambazo zinatuzunguka, kuangalia kuna watu wenye wanaopitia nyakati ngumu. Kwa hiyo tunaweza kuorganize kupitia hizi foundation kuweza kutoa misaada mbalimbali ili kuweza kuboost na kuboresha maisha yao, kama walemavu, watu wa hali ya chini wasiokuwa na uwezo. Basi kupitia NGOs tumeweza kuwa kujikusanya kama vikundi, tukaweza kuwasupport ili waweze kumuvisha maisha yao ya kila siku.
Tunajua kupata tenda kwenye mataasisi hususan ya serikali inakuwa ni ngumu, na wewe ukiwa kama mwanamke unawezaje kushinda competition ambapo ndani yake kunakuwa na wanaume ambao wanagombania tenda hizo hizo, lakini wewe unawawini? Ni njia zipi ambazo unazitumia kuhakikisha unapata tenda hizo?
Ni kweli changamoto zipo, na mimi kama mama naweza kuwini. Unajua hizi bidding sio mwanamke, ni wewe kwa jinsi unavyojiamini na huduma yako ikishakubalika, basi kunakuwa hakuna changamoto. Kwanza badala ya mimi kwenda kutafuta, wanaanza kunitafuta, na wakati mwingine inakuwa tu shortlisted kwa sababu tayari kazi yangu wanaikubali. Kwa wakati mwingine unakuta naitwa tu, bwana, tunahitaji hiki, mtu ambaye atatufaa kwa muda na kwa wakati na kwa quality tunayotaka ni Madam Gimero. Kwa mara nyingine hata uitwi kwenye competition, unakuta tu unaitwa kwa sababu kazi zangu zinakubalika na nina uzoefu wa muda mrefu zaidi ya miaka 20 nafanya biashara.
Kumekuwa na changamoto nyingi sana kwa mabinti kutotaka kujishughulisha na kufanya kazi, wakingojea tu wapewe kutoka kwa wazazi na walezi wao. Una kipi cha kuambia mabinti?
Unajua mabinti zetu wa sasa hivi wamekuwa na changamoto za kutokupenda kufanya kazi. Kwanza wakati mwingine wanaona wameenda shule sawa na watoto wa kiume, alafu wanafikiria kwamba kuna mtu yuko mbele atakuja muoe. Sasa kumbe, na wakati mwingine sisi wazazi ndio tumewalea mabinti zetu kwamba yani yeye anasubiri kazi ofisini, kumbe sisi wazazi ndio tunatakiwa kutengeneza kizazi, hasa mtoto wa kike. Tusipomtengeneza mtoto wa kike, yeye mwenyewe bado hatajitengeneza. Ndio wewe unakuta kwamba kuna changamoto, akienda ofisini kuomba tenda unakuta anajilegeza au amezoea mambo ya kurusha makucha. Kumbe wakati wanatangaza tenda wanataka mtu ambaye atafanya kazi, sio mtu wa kwenda kushow up kwamba mimi nimevaa vizuri, mrembo. No.
Kazi inatakiwa kufanya kazi na uonyeshe confidence. Kwanza ukijiamini na ukawa mtanashati. Kwa hiyo hata yule anayetoa tenda mwenyewe hawezi kukupa changamoto. Labda utachelewa kupata, lakini as kila siku utaonyesha intention kwamba unataka kufanya kazi, mwisho wa siku utaitwa. Kwa hiyo changamoto tunazitengeneza, watoto wa kike wanatengeneza changamoto.